Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifichi popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake Itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You heard?
Kuna taarifa zinazodai kwamba eti kuna mgogoro kwenye familia ya mzee wetu marehemu King Majuto. Taarifa hizo zinadai kwamba kuna tatizo katika kugombea ishu za mirathi. Inasemekana lakini hali iliyosababisha mmoja kati ya wake wa King Majuto kurudishwa kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam. Vingunguti. Tusikitike kidogo jamani. Ninazo namba za mmoja kati ya watoto wa King Majuto, anaitwa Abu Majuto. Halo Abu.
Oya.
Abu Majuto, kwema?
Kwema.
Bana, unaongea na ndugu yako hapa anaitwa Soudy Brown kutoka Clouds.
Hey, anaambia Sudi.
Ase huku bana, taarifa ambazo zimezagaa mjini bana zinadai kwamba mmemfukuza mama nyumbani pale.
Eh? Taarifa hizo Soudy Brown bwana, taarifa hizo bwana za kumfukuza mama hapana bwana.
Eh.
Unaelewa Sudi? Eh. Yaani swala la kumfukuza mama yetu hapana. Tunampenda sana mama yetu na swala la kumfukuza hapana, na alipoondoka kaaga vizuri kwamba anaenda kupumzika kidogo Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ndio alikuwa ndio home ambapo kwa babu yetu na bibi yetu, lakini sasa ameenda kupumzika, tukajua kwamba mama ameenda kupumzika kwa ajili ya kupunguza mawazo kutokana na mzee wetu amezoeana sana. Sasa swala la Sudi kusema kwamba mama yetu tumegombana naye, hapana, tuko sawa sana na tunampenda sana mama yetu.
Sasa jambo gani limetokea? Kwa sababu silibidi akaeda.
Sasa hiyo swala la ukaenda labda sijui labda mwenyewe kwa atakaenda akapumzike nyumbani Dar es Salaam, ndio maana akaona kwamba ngoja nikapumzike Eda nikaifanyia Dar es Salaam niondoke na zangu Dar es Salaam, lakini sio kwamba kusema kufukuzana, hapana. Nyumba ni yake na pale ni kwake masaa 24.
Ah.
Eh,
Sawa sawa. Sasa Abu, nyie mko wapi?
sisi tuko Tanga, tuko Tanga.
Ah, bado mko msibani?
Bado tuko msibani, bado tunajiandaa na 40 yetu, maana zimebaki siku 30 kwa ajili ya 40 ya mzee wetu. Kwa hiyo tumekaa tunajiandaa tukaangalia mipango ya hapa na pale.
Na ilikuwaje sasa mkamruhusu mama jamani aondoke?
Bibi mkubwa wetu alisema kwamba naenda zangu mara moja Dar es Salaam, na alipoondoka aliondoka na babu yetu ambaye ni babake mzazi, kwamba haina haja kumzuia kutokana na watu wazima pia mliona hilo, na sisi wengine tuko nyuma na watu wazima muona zaidi yetu sisi mambo mengine. Kwa tukaona haina haja kumzuia, akasema kwamba nitaenda lakini 40 nitarudi. Basi haina, si hatujui chochote kinachoendelea chingine. Sudi bwana Sudi afikia.
Na nyie mko matumbo tofauti tofauti?
Hilo la matumbo tofauti ni kweli.
Ah, jumla mko wangapi kwani?
Kwa sababu sisi tuko 10 mpaka sasa hivi, sisi tuko 10. Tuna dada zetu watatu ambao ni watoto wa huyo mama, dada zetu watatu, na kuna mdogo wetu wa kiume tuna huyo mama ambao ni wadogo, sio sana, ni wadogo ambao wanasoma soma, lakini ni wadogo, na sisi wenyewe wakubwa wakubwa tuko kama watu sita. Kwa maana huyo mama yetu ana watoto wake wanne ambao ni wa kwake mwenyewe, ambao alowazaa mwenyewe watoto wake wanne, na sisi tukiwepo, basi tunamuita mama, bado ni mama yetu, tukutana baba yetu kwa tutambulisha ni mama yetu, ni mama yetu, bado atakuwa mama yetu.
Ila hakukuwa na tofauti yoyote huko.
Sudi, kusema kweli tofauti bwana, mpaka sasa hivi sio labda atokee mtu mwingine pembeni au vipi aanzishe tofauti hiyo, lakini familia ya mzee Majuto sasa hivi tumebaki ni kumwangalia kukaa na msiba huu, maana bado msiba hujaishi, tupata na siku ya 10 mpaka leo, ni kwamba tunaangalia mambo ya msiba, tunafanya tumemaliza vipi 40, tunamsomea vipi baba yetu, lakini tofauti yote bwana Sudi hakuna yani.
You heard?